Ni mimi ndiye ambaye nizungumze mahali kama hapa. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akituafikia, tutajaribu kuzungumza. Ikiwa kutakuwa kuna kasoro, basi tumuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, na kama itakuwa labda tutakaoyazungumza ni ya sawa, tumuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu tuweze kuzungumza na kuelezana ya sawa. Mada mzungumzi baba, ndiyo maana ya mafuhumu ubuwa. Kwa nini twazungumza ubaba, hatumzungumzi baba? Mal farqu baina al-abi wal ubuwa, kuna tofauti gani kati ya baba na ubaba? Hii itakuwa ni nukta ya kwanza katika maudhui haya. Nukta ya pili tutazungumza al-ubuwatu fil istimali al-Qur'ani, ubaba namna ulivyotumika kwenye Qur'ani. Tutazungumza al-ubuwatu al-ula, ubaba wa kwanza ni upi? Sisi tuna ubaba wa kwanza na ubaba wa pili. Fama hiya al-ubuwatu al-ula wa ma hiya al-ubuwatu thaniya, ubaba wa kwanza ni upi na ubaba wa pili ni upi? Tutakuja kuzungumza. Tutakuja kueleza anwa'ul ubuwati fil Qur'ani al-Karim, sampuli za ubaba kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani ubaba una sampuli, tutakuja kueleza zile. Na vile vile tuna umama ambaye ni umumatun, na mifano kama hiyo. Baba au al-abu katika lugha ya Kiarabu wanasema ni yule ambaye amemzaa mtoto kwa moja kati ya njia mbili, imma amemzaa bitariqin shar'iyyin au amemzaa bishubhatin. Huyu Kiarabu ndiye anaitwa baba. Baba ni yule ambaye amemzaa mtoto imma bitariqin shar'iyyin. Tariqin shar'iyyin, mtu ameoa, baada ya kuoa akapata mtoto, huyu huitwa ni baba. Au amemzaa mtoto bishubhatin, mtu amemuundama mwanamke kwa shubha, labda wanawake wamefanana, mtu akamwingilia mmoja akitaraji kuwa ni mkewe, kalama si mkewe, kwa bahati kule kumwingilia kukapatikana mtoto, hii ni shubha. Kwa hivyo mtu aitwe baba imma amzae mtoto bitariqin shar'iyyin au amzae mtoto bishubhatin. Huwezi kuitwa baba ikiwa umemzaa mtoto tofauti na njia hizi mbili. Mathalan, umekwenda ukapata mwanamke wa haramu ukamwingilia, ulipomwingilia mimba ikapatikana, ingawaje mtoto yule manini yako, lakini katika lugha ya Kiarabu wewe si abun kwa yule mtoto. Na ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar. Mtume asema siku zote mtoto ni wa kitanda. Kitanda ni kinaya cha kwamba mtoto ni wa ndoa. Ikiwa mtu ameoa akazaa mtoto, yule mtoto hunasibishwa katika ndoa. Walilahiri alhajar, mtu ambaye amezini akampa mwanamke mimba, Kiislamu haitwi ni baba, huyu ni mzinifu, lake yeye ni jiwe. Aende kama ni siku ya Eid atakununulia nguo, aende akanunulie jiwe, kwa sababu yeye hana mtoto. Mtoto wakati huo hunasibishwa na mama. Huyu ndiye abun katika lugha ya Kiarabu. Na wakati mwingine abun hutumika katika alistimalu alqurani, hutumika hata kwa babu. Babu yako kwenye lugha ya Kiarabu pia huitwa ni babako, babu yako mzaa baba. Na ndiyo kwenye istimali ya Qur'ani imekuja ile aya inna wajadna abaana, inna wajadna abaana, hakika yetu sisi tumewapata mababa zetu. Mababa wanaokusudiwa hapa ni mababu. Wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun.
Kwa hivyo hii ndiyo maana ya kilma cha al-abu. Ama kilma cha al-ubuwa, hii katika lugha wanaita ni masdarun nisbiyun. Masdaru sio nisba safi, ni masdarun nisbiyun. Kwa upande fulani al-ubuwa ni masdar, na upande fulani al-ubuwa ni nisbiyun, ni masdarun nisbiyun. Maana yake al-ubuwa ni masdar lakini ni mansubatun ila al-abi, kama ambavyo al-umuma ni masdar lakini ni mansubatun ila al-ummi, kama ambavyo al-bunuwa ni masdar lakini ni mansubatun ila al-ibni. Basi na mfano kama hiyo. Na katika lugha ya Kiarabu ziko nyingi hiyo, al-ubuwa, al-umuma, al-khuula, ujomba. Ujomba ni mansubatun ila al-khali. Al-hufudatu, ujukuu, mansubatun ila al-hafidi. Al-umumatu, uammi, mansubatun ila al-ammi. Kwa hivyo hizi zote katika lugha ya Kiarabu huitwa ni masdarun nisbiyun. Al-unuthatu ni masdarun nisbi mansubatun ila al-untha. Adh-dhukuratu mansubatun ila adh-dhakari. Ni nini maana yake al-ubuwa? Al-abu tumesema ni yule aliyefanya tendo la ndoa akazaa. Je, maana ya al-ubuwa ni nini? Tumesema tunataka tujue kwa nini twazungumza al-ubuwa, hatuzungumzi al-abu. Na istilahi mbili hizi, hivi vitu viwili vina istilahi. Tukasema al-abu ni yule aliyeundama akazaa, imma bitariqin shar'iyyin au shubhatin. Ama al-ubuwa wanasema ni kilma ambacho tani kulla maani tahayyui wal qasdi lilihtidan. Al-ubuwa ni kilma cha kusudia kulea, cha kusudia mtu amejiandaa na lile jambo, tena bikafati anwaihi, kwa sampuli zake zote. Al-abu amezaa, al-ubuwa ubaba ni mtu amejiandaa kule kulea. Tafsiri yake nini? Tafsiri ni kwamba kuna mtu aweza akazaa na hajajiandaa nini? Kulea. Mtu aliyezaa na hajajiandaa kulea, huyu tutamuita ni al-abu, maadamu amezaa bitariqi shar'iyya. Ama yule ambaye amezaa na yuko tayari kulea, huyu tutasema ana nini? Ana al-ubuwatu, ana ubaba. Kwa hivyo mtu aweza akawa ni abun lakini hana nini? Ubuwatun. Na mtu aweza akawa ana ubuwatun lakini si abun. Mtu aweza akajiandaa kukulea wewe na hakukuzaa. Na ndio maana katika lugha wanasema kilma cha al-ubuwa tajuzu an takuna fi haqqi al-jaddi. Ubuwa, ubaba, yaweza kuwa akawa ni babu yako. Kwa sababu gani akawa ni babu? Ndiye aliyejiandaa kukulea. Kilma cha al-ubuwa wasema tajuzu an takuna fil murabbi, mtu ambaye hakukuzaa wewe na yeye ni kabila mbalimbali, lakini ameketi amejiandaa kukulea tu ili uwe mwanadamu ukiwa mkubwa, huyu tutasema ya kuwa na yeye nini? Al-ubuwa. Kwa hivyo al-abu ni kuzaa, al-ubuwa ni kubeba majukumu ya kulea. Hii ndugu zangu watukufu wa Islamu ndio istilahi ya wanazuoni wetu katika vilma viwili hivi. Kwa ajili hii sisi leo tukisema twataka tuzungumze al-ubuwa, maana yake twawazungumza watu ambao tahayyau lilihtidhani, twawazungumza watu ambao wamejiandaa kulea. Hatuzungumzi watu ambao mtu ameoa amepata mtoto na hana maandalizi, akipata mtoto yuamtupa mtoto. Twazungumza watu ambao maandalizi yake mtu amemzaa mtoto na yeye mwenyewe amejiandaa kumlea mtoto kama yule. Hiyo ndiyo al-ubuwatu fil Qur'ani al-Karim.
Ndiyo ubaba ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Kwa ufupi wanasema hivi, yule ambaye ameacha athar katika maisha yako, na athar inayozungumziwa ni vitu vitatu: ni maarifatul halali, ni maarifatul harami, ni maarifatul aibi. Mtu yoyote ambaye katika maisha yako ukiangalia maisha yako waona huyu mtu katika maisha yangu ameacha athari ya vitu vitatu. Ameacha athar ya maarifatul halali, mimi leo najua kwamba hii ni halali kupitia mtu fulani. Maarifatul harami, mimi najua hili ni haramu kupitia fulani. Maarifatul aibi, mimi najua jambo fulani ni aibu, nimelijua kupitia kwa mtu fulani. Wasema huyo ndiye ambaye kwako wewe ana al-ubuwa. Ndugu zangu, tusielewe ya kwamba ubuwa ni baba kutoka nyumbani kuleta matumizi, si ubuwa hiyo. Tusielewe ubuwa ni baba kujenga nyumba akawaweka watoto waishi, si ubuwa. Tusielewe kwamba ubaba ni mtu ambaye kwamba amenunulia mtoto wake gari, si ubuwa. Kula, kuvaa, kama ni kula, kila mtu Mwenyezi Mungu riziki yake amwandikia atakula. Na kama ni kuvaa nguo, hata bei duni zapatikana, mtoto aweza akavaa. Kula, kuvaa, sijui kumlipia school fees mtoto, hiyo wanasema sio al-ubuwa. Ukiyafanya hayo bado wewe ni abun, ni baba. Ukitaka kuwa na ubuwa ni mtoto umwachie athari ya vitu vitatu. Mtoto wako amekulia, yaarifu alhalala, yaarifu alharama, yaarifu alaib. Akiyajua haya mambo matatu, wewe kwake una ubuwa, hata kama hukumzaa wewe, hata kama ulikuwa humpi riziki, hata kama hukuwahi kumnunulia nguo, hata kama. Lakini kijana amekulia mpaka ana ndevu, mpaka amekuwa mtu mzima, akiulizwa, shekhe, umejua wapi halali na haramu? Atakwambia mimi halali na haramu nimejua Markazu Salihina. Kwa mfano, wewe umejua lini kwamba hichi kitu ni aibu kwako? Mtu amekwambia mimi nimejua kwamba hichi ni aibu, hiki si zuri, hili nimelijua nilipokuwa Markazu Salihina. Ina maana wale walioko katika Markazu Salihina ndio walio na ubuwa kwako. Mzee nyumbani ni abun, amekulisha, kwa sababu hawa ndio walioacha athar katika maisha yako. Nafikiri tumefahamu alfarqu baina al-abi wal-ubuwa, na kila mtu akiondoka amfikirie ni nani ambaye katika maisha yake yuwasilihi kuwa na al-ubuwa. Ama ikiwa ni al-abu, umemwacha nyumbani, ya kutumia credit, ya kutumia matumizi, ni nani aliyeacha athar ya haya mambo matatu katika maisha yako? Hii ndugu zangu watukufu Waislamu ndiyo maana au ndiyo mafuhumu al-ubuwa. Kama tulivyosema, kwanza tutaanza kuzungumza ni nini mafuhumu al-ubuwa. Pili, ndugu zangu, tutazungumza al-ubuwatu fil istimali al-Qur'ani, ubaba kwenye matumizi ya Qur'an. Al-ubuwatu fil istimali al-Qur'ani, ubaba katika matumizi ya Qur'ani. Kilma cha al-abu kwenye Qur'ani kimekuja takriban mara 117. Kilma cha al-abu, na sehemu zote ambazo kilma cha al-abu kimekuja hizi mara 117 kimekuja kwa maana ya ubuwa. Kila sehemu ukisoma imekuja kwa maana ya kuacha athar, iwe ni athari mzuri au iwe ni athari mbovu, lakini utaona kilima cha al-ubuwa kimekuja wakati mwingine kwa mufradi takriban mara 46, kimekuja wakati mwingine kwa njia ya muthanna takriban mara 7, na wakati mwingine kimekuja kwa njia ya jamii takriban mara 64. Miongoni mwa hizo aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Imekuja kwa ifradi, imekuja kwa ifradi, imekuja kwa muthanna na imekuja kwa njia ya jamii. Kilma cha al-abu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Lakini kwenye Qur'ani kilma chochote cha al-abu unachokiona, imma yuwakusudiwa baba aliyezaa, au yuwakusudiwa babu mzaa baba, au yuwakusudiwa ammi, kwa sababu katika Qur'ani ammi pia yuwasilihi kuitwa abun. Kwenye Qur'ani wakati wowote ukisoma kilma cha al-abu, zile al-abu 117 zote imma ni baba wa kuzaa au ni babu mzaa baba, si babu mzaa mama. Babu mzaa mama hakuna katika istilahi ya Qur'ani kwamba ameitwa abun. Kwenye Qur'ani babu huitwa abun, lakini ni babu mzaa baba. Na wakati mwingine ammi kwenye Qur'ani pia na yeye huitwa ni abun. Qur'ani yasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, huyu ni baba wa kuzaa. Qur'ani imesema qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, mpaka mwisho. Hawa ni maammi. Na Qur'ani imetumia Mwenyezi Mungu aliposema millata abikum Ibrahim, millata, kwa sababu Nabii Ibrahimu ndiye baba yetu, na ameitwa ni baba kwa sababu ndiye babu yetu Nabii Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Hizi ndugu zangu ndiyo namna Qur'ani inavyotumia kilima cha al-abu. Na hapa kuna latifa ambayo Qur'ani imetumia ajiba. Kuna nukta, kuna faida ambayo Qur'ani imetumia kuhusu wazazi. Ukisoma Qur'ani wakati mwingine baba na mama kwenye Qur'ani imma wameitwa abawani, abawaini au wameitwa walidaini kwenye Qur'ani. Kwa mfano, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Alwalidaini hapa ni baba na mama. Ukisoma katika aya nyingine utaona Mwenyezi Mungu asema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, mpaka mwisho imefika wali abawaihi. Abawaihi ni baba na mama. Suali, kwa nini Mwenyezi Mungu alipozungumza katika faraidhi badala ya kutuambia wali abawaihi angelituambia tu walilwalidaini asudus? Na kule Mwenyezi Mungu aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, badala ya kutuambia wabilwalidaini ihsana angelituambia tu walil abawaini ihsana. Mbona Qur'ani wakati mwingine wazazi huwaita abawaini na wakati mwingine wazazi hawa hawa Qur'ani huwaita walidaini? Istilahi ya Qur'ani yasema hivi, kila ukiona kwenye wazazi kumeitwa al-abawaini, anayekusudiwa zaidi katika maneno yale ni baba, kwa sababu al-abawaini ni mansubatun ila al-ubuwa. Na kila ukiona katika masala mengine kumetumika walidaini, ujue anayekusudiwa zaidi pale ni mama, kwa sababu alwalidaini, kilma cha walidaini kimetoka katika wilada, na anayezaa ni nani? Ni mama, si baba. Istilahi ya Qur'an. Qur'ani ilipotaka kumhimiza mwanadamu kumfanyia wema mzazi wake, Qur'ani ilipotaka kumhimiza mwanadamu amfanyie wema mzazi, imeangalia, Uislamu umeangalia kati ya baba na mama ni nani ambaye alipata tabu zaidi yuwafaa kufanywa ihsani. Qur'ani ikakuta ni mama. Kwa hivyo Qur'ani kila ikizungumza masala ya kuwafanyia wema wazazi itatumia alwalidaini, kama kushiria ya kwamba baba mfanyie wema, lakini mama mfanyie wema zaidi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini. Zaidi anayekusudiwa kufanywa wema hapa ni mama.
Kwa sababu kilima chenyewe ni mushtaqatun min alwilada, na ambaye hupambana na majukumu ya alwilada ni mama. Lakini kila ukiona Qur'ani imetumia wali abawaihi, wali abawaihi, fakana abawahu, ni kwamba anayezungumziwa zaidi pale ni baba. Kwa mfano katika Suratul Kahfi aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu asema wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain. Yule Khidri na Nabii Musa walipoujenga ule ukuta ambao wataka kuvunjika, Nabii Musa na Khidri walipomuua yule mtoto, walipomuona kijana Khidri akamuua yule kijana. Nabii Musa akamuuliza, mbona umemuua? Khidri wakati akijitetea alimwambia wa ammal ghulamu, ama ule kijana tuliyemuua, fakana abawahu mu'minain. Ina maana kwa kuwa kilichotumika hapa ni kilima cha abawahu mu'minin, imani zaidi ilikuwa na baba. Na ndiyo Mwenyezi Mungu hakusema fakana lilwalidaini, fakana, Qur'ani haikusema fakana walidahu mu'minin, imesema fakana abawahu, kwa sababu Qur'ani yazungumzia ya kuwa aliyekuwa na imani kati ya hawa watu wawili zaidi alikuwa ni nasi bihusni suhbati ya Rasulullah. Ni nani ambaye atakayekana nimfanyie wema zaidi? Mtume akamwambia ummuka, thumma man ummuka, thumma man ummuka, thumma man abuka. Wa qada rabbuka alla ta'budu wa bil walidain. Ni kwamba wema zaidi tuwafanyie kina mama, kwa sababu ya kilima chenyewe kimetoka katika alwilada. Ma hiya alubuwatu alula, ubaba wa kwanza ni nani wa kwanza ambaye ameacha athar kwa binadamu? Alubuwatu alula kwa ittifaqi ya ulama yarudi kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam ndiye ambaye yuwasifiwa kuwa ana alubuwatu alula kwa binadamu. Qur'ani kila ikimzungumza Nabii Adam imemuita baba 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 baba. Mwenyezi Mungu asema ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaikum. Anayekusudiwa hapa zaidi nani? Nabii Adam, kwa sababu ya kilma kama akhraja abawaikum, mpaka mwisho wa aya, min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo Nabii Adam ndiye mwenye al-ubuwatul ula, binadamu sote tutoka kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Lakini pia tuna al-ubuwatu thania, lakini kuna tofauti kati ya al-ubuwatul ula na al-ubuwatu thania. Al-ubuwatul ula ndani kwa ingia binadamu wote, shaqiyuhum, fajiruhum, mu'minuhum, muhsinuhum. Awe ni kafiri, Nabii Adam kwake yeye ana al-ubuwatul ula. Awe ni Muislamu, Nabii Adam kwake yeye ana al-ubuwatul ula. Lakini tunapokuja katika al-ubuwatu thania, al-ubuwatu thania ni sisi Waislamu tu, mwingine haingii. Sheikh Mohsin katika muhadhara wake wakati akizungumza watoto kuwaamini wazazi, alizungumza kama Nabii Ibrahimu ampata bakhti wapiganiwa na kila dini. Nabii Ibrahimu, Mayahudi watangaza kwa Nabii Ibrahimu wao, Manaswara watangaza kwa Nabii Ibrahimu ni wao, na sisi twasema kwa Nabii Ibrahimu wetu, na kwamba mvetu kweli. Makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Kwa hivyo hata mabwana wakitangaza kuwa Nabii Ibrahimu ni wao, wamejinasibisha tu, wa kullun yad'i waslan bi Laila fahal Laila tuqiru lahum bidhaka. Kila mtu yuadai Lela yuanipenda mimi, Lela mwenyewe hana habari kama. Kuna mwanamke kule mtaani kwetu Swalihina yuaitwa Lela, wanafunzi wote watangaza kuwa Lela yuanipenda mimi.
Walimu wote mpaka mudiri wao watangaza kuwa Lela yuanipenda mimi. Lela mwenyewe hata hana habari kamwe, maskini ampenda mtu mwingine yuko king'orani. Wa kullun yad'i waslan bilaila wa hal Laila tuqirru lahum bidhaka. Kila mtu yadai kuwa Nabii Ibrahimu ni wao. Nabii Ibrahimu mwenyewe hana habari kamwe, maskini yeye wajua wangu mimi ni Waislamu. Tumetoa wapi kuwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam ni ana al-ubuwatu thani lakini lilmuslimin? Tumetoa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wama jahala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim, fuateni mila ya baba yenu Ibrahim. Kisha Mwenyezi Mungu haikutosha, ili kuonyesha kuwa Nabii Ibrahimu ni wetu, asema huwa huyu Ibrahim sammakumul muslimin, ndiye aliyewaita nyinyi Waislamu. Sisi hili jina la kuitwa Waislamu, Waislamu, mtu wa kwanza aliyetuita sisi Waislamu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo sisi twajifakhiri kuwa tuna mababa wawili. Tuna baba aliyetuzaa ambaye ni Nabii Adam, na tuna baba aliyetuachia mila. Sisi tumejua halali, tumejua haramu, tumejua aibu kupitia kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Nabii Ibrahim kwetu sisi anayo al-ubuwatu athania kwa nasi ya al-Qur'anu al-Karim. Hii ndugu zangu ni al-ubuwatu al-ula na al-ubuwatu athania. Tuangalie anwa'ul ubuwati fil Qur'an. Sasa kwenye Qur'ani huu baba uko sampuli ngapi? Katika Qur'ani al-ubuwa ziko sampuli mbili. Kuna al-ubuwatu saliha na kuna al-ubuwatu dhalla. Kuna ubaba ambao umesilihi na kuna ubaba ambao umepotea. Ule ubaba wenyewe umepotea, na kuna ubaba ambao umetengea ndani ya Qur'an. Tumetangulia kuzungumza kwamba Qur'ani kilima cha abun kimekarika mara 117. Katika hizi mara 117 kile ukiangalia utaona kuna wakati mwingine ile kilima cha ubuwa kimetumika kama al-ubuwatu saliha. Kwingine utakuja kuona kilima cha al-ubuwa kimetumika kama al-ubuwatu allalla, ubaba ambao kwamba umepotea. Na madhij. Tuangalie baadhi ya mifano ya al-ubuwatu saliha, kisha tuangalie kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, na tuangalie baadhi ya namadhij za al-ubuwatu dhalla ndani ya al-Qur'anul Karim. Al-ubuwatu saliha twaweza tukaitolea mfano na kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, siku alipolala akaota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam amwambia babake, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. Nabii Yusuf amelala, ameota ya kuwa jua, mwezi, ameona jua na mwezi na nyota 11 zote za msujudia yeye. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar, jua na mwezi, ra'aytuhum li sajidin, zote hizi nimeziona zikinisujudia. Angalia al-ubuwatu saliha, maneno ya Nabii Yusuf si al-ubuwa, maneno ya Nabii Yusuf ni maneno ya al-bunuwa. Ama maneno ya al-ubuwa ni yale ambayo Nabii Yaqub alimwambia mtoto wake. Alimwambia, Qur'ani yasema, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lilinsani aduwwun mubin. Baba yule amwambia mtoto wake, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usizungumze hii ndoto yako kwa ndugu zako, kwa sababu ukiwaeleza fayakidu laka kaida, hawa ndugu zako watakufanyia vitimbi.
Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Hapa mtu aweza kujiuliza swali, hiyo al-ubuwatu as-saliha tumeipata kwa njia gani? Hiyo al-ubuwatu as-saliha, kwa nini twasema Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam alimwambia mtoto wake la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, ndoto yako usiwaeleze ndugu zako? Twasema al-ubuwatu saliha, baba mzuri ni yule ambaye mara kwa mara huketi kumshauri mtoto wake na kumuelekeza katika mambo yanayomnufaisha na kumtahadharisha na mambo yanayomdhuru mtoto. Hii ndiyo al-ubuwatu saliha. Na ndiyo maana Nabii Yusuf alipoota, alipomweleza baba, baba aliketi akaifikiria hii ndoto, na Nabii Yakubu alikuwa ni mtumi. Nabii Yakubu akajua kwamba hii ndoto tafsiri yake ni kubwa, akatumia ubaba. Ubaba wake afanye nini? Awajua watoto wake wote. Akamwambia Nabii Yusuf, mwanangu, ushaota ndoto, lakini nakutahadharisha mimi hii ndoto yako, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usimwamini hata ndugu yako kumweleza tafsiri ya hii ndoto, kwa sababu ukimweleza yoyote fayakidu laka kaida, hawa watoto ndugu zako watakufanyia vitimbi. Hii ni nasaha ya baba. Na ni kweli maneno ya baba hayakuanguka. Siku ndugu zake Nabii Yusuf walipopata habari ya ndoto ya kuwa Nabii Yusuf ameota, yale yale aliyoyachelea baba ndiyo yaliyofanyika. Ile fayakidu laka kaida wameifanya kwa ndugu yao mdogo wao. Kwa hivyo al-ubuwatu saliha yampelekea mzazi akimuona mtoto wake katika jambo baya amwambie mtoto wake usifanye, na akimuona mtoto yuwafanya jambo zuri, al-ubuwatu saliha yapelekea amwambie mtoto wake endelea mwanangu, unalolifanya ni jambo zuri. Ndugu zangu, wala tusije tukaondoka hapa tukaelewa kwamba mafahumu al-ubuwa, ili mimi hapa niwe nina ubuwatun saliha kwa watoto wangu, ili mimi niwe nina ubaba mzuri. Tusije tukaelewa kwamba yule mtoto ni mpaka akue ndio nimwambie mwanangu, ona hichi ni haramu baba, hichi usifanye, hichi mwanangu ni halali. La, al-ubuwatu saliha waanza utotoni, kuanzia mtoto akikulia. Zile fikra za kwamba ni mdogo muache, mbona huyu atembea, huyu binti amvaa kinguo kifupi namna hii na amekwenda nje, au pengine hata kichupi hakuvaa, ukaanza sema si ni mdogo, akikua. La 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 la. Mtume Muhammad yuwatembea na mjukuu wake Al-Hasan au Al-Hussein. Mtume yuwatembea na mmoja wao amemshika mkono. Yule mjukuu wake akaona tende barabarani, akaichukua yuwaileta mdomoni. Kitoto kidogo chaanza kutembea sasa. Mtume alifanya nini? Alimpiga mkono akaiangusha ile tende. Kile kijukuu chaelewa nini jamani? Kijukuu cha miaka miwili, mitatu, minne chaelewa nini? Chaelewa tofauti ya sadaka na zawadi. Lakini Mtume akampiga mkono, tende ikaanguka. Kisha Mtume akakiambia kile kitoto, inna ma'shara ahli albayti la naakulu sadaqa, sisi ahlul baiti hatuli sadaka. Yani Mtume yuachelea ile tende isije ikawa sadaka. Mtume alikuwa na uwezo wa kusema uelewa nini huyu, mwache yale, mbona kafika miaka 15. Sasa nitamwambia mwanangu, ukiona tende barabarani waweza kuwa hujui ya sadaka, usile, kwa sababu sisi ni masharifu na masharifu hatuli. La, la, la. Mtume pale pale utotoni kuonyesha ya kwamba al-ubuwatu saliha haianzi baada ya mtoto kukua. Ukiwa wataka kuwa na al-ubuwatu saliha kwa watoto wako, pale pale umri ule ule mdogo, mtoto akifanya kosa mwambie kosa hilo. Akifanya jambo zuri mshajiishe, hata kama ni kumpa zawadi utampa, ili yule mtoto akikulia akulie na maani ya kuzoea kufanya mambo mazuri na akulie na maani ya kujizuia kufanya mambo mabaya, kwa sababu wewe umemzoesha kuanzia utotoni. Hii ndiyo Al-ubuwatu as-saliha, au ndiyo namudhaji ya kwanza katika zile namadhij zilizoko ndani ya Qur'ani za al-ubuwatu saliha. Al-ubuwatu saliha namadhiji ya pili, na katika kila ubuwa tutatoa mifano miwili miwili tu, ingawaje na mifano mingine iko. Al-ubuwatu saliha namadhiji ya pili tutaipata kwa Luqman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad atayna Luqmana al-hikma an ishkur lillah waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Kisha kukaingia aya mbele ikaja, idh qala Luqmanu libnihi. Luqman hakuwa mtume kwa kauli ya ulama wengi, alikuwa ni mtu ambaye ni mwema, lakini Luqman alikuwa ana al-ubuwa. Ubuwa wake ulikuwa namna gani? Ubuwa wa nabii wa Luqman ni kwamba siku moja alimuita mtoto wake akamuhusia mambo 11. Zile wasia wa Luqman kumuhusia mtoto wake takriban ni mambo 11 amemuhusia. La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa sababu shirki ni dhambi kubwa. Akamuhusia mtoto wake asimamishe swala, akamuhusia mtoto wake akizungumza asitumie sauti kubwa, inna ankara al-aswati la sautul hamir. Akamuhusia mtoto wake waghdhub min sautika, akamuhusia mtoto wake mpaka kutembea, waqsid fi mashika, ukitembea mwanangu tembea kati na kati, usitembee haraka haraka, kwa sababu mwendo wa haraka haraka huondosha haiba. Ikiwa mtu hajui mwendo wa haraka haraka, mtu atembea mwendo wa haraka haraka huondosha haiba kwa ijma'i ya ulama. Waqsid, mwanangu ukitembea tembea pale kati na kati, usitembee haraka haraka utapoteza haiba, na usitembee pole pole ukajikokota kama mjamzito. Waqsid fi mashika, kwa mtu kati na kati. Mtu akikuangalia yukuona watembea, hautembei haraka haraka wala hutembei kwa utaratibu kwa kujikokota. Takriban nyasia 11 utaziona. Kwa nini twasema Luqman atufundisha al-ubuwatu saliha? Ni kwa sababu ili mtu awe ana al-ubuwatu saliha kwa mtoto wake, yatakikaniwa mara kwa mara mtu akiketi na watoto akiwapa waswia. Billahi alaikum, kila mmoja wetu ambaye ni mzazi hapa, ushawahi hata siku moja kuketi na mtoto wako ya miaka 15, 16, 17, awe mbakiki awe mbakiume, umeketi naye tu, mwambia mwanangu, hili jambo si zuri, ukilifanya hili utachekwa na watu, ukilifanya hili utadharauliwa, fanya kitu fulani. Umemuona mtoto fulani anavyoishi, mwangalie na wazazi wake, nataka ufuate mwendo wake mwanangu. Nani ambaye siku moja sheketi na mtoto wake akamwambia maneno kama haya? Sawa, ushawahi mara ya mwisho kuketi na mtoto wako ukazungumza naye lugha kama hizi za kumuhusia, za kumpa mawaidha, mara ya mwisho ni lini? Ili mzazi awe na al-ubuwatu saliha. Namudhaji ya pili, ili mtu awe na al-ubuwatu as-saliha, hana budi awe ana nyakati maalumu yuwaketi na mtoto wake kumueleza mambo ya dunia yalivyo. Tatizo letu ndugu zangu, maana ya sisi leo kukosa al-ubuwa, baba express, mama express, mtoto express. Hakuna hata mtu mmoja katika wao ambaye katika maisha ana speed governor. Kila mmoja akifungua amefungua. Baba yuwaitoka nyumba saa 11, yuwaingia nyumba saa 4 za usiku, choka taabani. Mama yuwaitoka nyumba saa 12 au saa 1, yuwaingia nyumba saa 12. Akiingia kuna majukumu tele ya mgojea. Mtoto yuenda skuli, akifika yuwasoma, yuwapewa homework, akirudi nyumbani ametoka saa 11 huyo. Sisi tukaenda kuswalisha alfajiri, kuna watoto tayari wako masteji wangojea magari ya kwenda skuli. Mtoto na yeye ametoka saa 11 amekwenda skuli, akirudi nyumbani ni saa 1 usiku. Na hakurudi tu, kuna mrundo wa vitabu, kuna homework amepewa.
Mtoto yule hata nafasi ya kula hana. Sasa nikuulize ndugu yangu Muislamu, ili tuwe na al-ubuwatu saliha, tuwe tuna wakati wa kuwahusia hao watoto, baba ni huyu, mama ni huyu, mtoto ni huyu. Al-ubuwatu saliha itapatikana saa ngapi? Ni saa ngapi mtu atakuwa na muda wa kumuhusia mtoto wake? Ndugu zangu, kuna kitu labda hamjakipeleleza. Mwaona hawa wazee hawa wenye mvi mvi hawa, wengi wao, ukiketi naye ukizungumza naye atakwambia siku moja babangu aliniambia, siku moja babu yangu aliniambia, siku moja nilifanya kitu fulani mama akanambia. Wajua, mtu akikwambia baba aliniambia au baba alisema, babu alisema, unajua maana yake? Maana yake ni kuwa kati yake yeye na huyo baba au babu kulikuwa na al-ubuwatu as-saliha, kwa sababu baba alikuwa ana time ya kuketi na huyo mtoto akazungumza, akampa maadili, akamuelekeza. Na ndio maana tuko na hawa wazee mashallah wameishi kwenye taa mpaka leo wamezeeka, wako ndani ya taa. Sababu ni kwamba walipata al-ubuwatu as-saliha. Wale wazee wao walikuwa wanayo time ya kuketi kuzungumza na wao. Leo ndugu zangu, anza hii age yangu hii, shuka chini. Ukimsikia mtu akwambia baba siku moja alisema, ni nadra. Kikubwa atakwambia siku moja babangu alinisonya. Ndio atasema hii. Siku moja baba alinipiga kofi. Lakini siku moja baba aliniambia hivi, katika maneno ya kihikma, baba aliniambia hivi, baba hakuna. Kwa sababu hao wazazi hawana time tena ya kuketi na hao watoto wawaambie maneno ili kupatikaniwe hiyo al-ubuwatu as-saliha. Nabii Yaqubu kwa Nabii Yusuf, tumezungumza namudhaj kwa watoto wake wengine, iko namudhaj ya Nabii Ibrahimu kwa watoto wake. Lakini kitu muhimu ndugu zangu tunachohusiana, ukitaka kuwa na al-ubuwatu as-saliha, ukitaka kuwa na ubaba mzuri kwa watoto wako, hakikisha watoto wako una time ya kuketi na wao, na hakikisha mtoto akifanya kosa humnyamazii, wamnyoosha, wamuelekeza. Lakini na Qur'ani pia imetueleza al-ubuwatu dhalla, ubaba uliopotea. Na ubaba uliopotea wafunguka wazi zaidi ukimsoma Nabii Ibrahim na babake, iwe ni babake wa kumzaa au iwe ni ammi yake, kwa ikhtilafu za mufassirin, baina wanaosema Azar ni babake wa kumzaa na baina wanaosema kwamba Azar ni ammi yake ndiye aliyemlea. Lakini zisome hizi aya katika suratu Maryam, angalia namudhaj ya albunuwatu saliha anavyozungumza na baba, kisha angalia alubuwatu dhalla wa baba kumwelekezea mtoto. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Nataka tuilahidhi hii lugha. Nabii Ibrahimu akimuita babake alikuwa akimuita ya abati. Lugha ya Kiarabu babako unaweza ukamuita kwa njia sita katika lugha ya Kiarabu. Babako unaweza ukamuita ya abi, unaweza ukamuita ya abata, unaweza ukamuita ya abata, unaweza ukamuita ya abati, zote ya abatahu, zote unaweza kuzitumia. Lakini katika lugha ya Kiarabu wanasema hakuna njia bora zaidi, hakuna njia tukufu zaidi ya mtoto kumuita baba kama kumuita ya abati. Vijana mkiondoka leo, ikiwa mna uwezo, baba zenu kuanzia leo msiwaite ya abi, waite nani? Ya abati. Ya abati ndiyo lugha ya heshima ya mwisho ya mtoto kumuita baba, ya abati. Ama zile zetu zile kumuita buda, kumuita dingi, zile ma anzala Allahu biha min sultan, zile kumuita mzee, Zile ma anzala Allahu biha min sultan hazina hoja yoyote, lakini kumuita babako ya abati. Na Nabii Ibrahim pamoja na kuwa babake ni kafiri, hakuna mahali Nabii Ibrahim alimuita babake ya abi, alikuwa akimuita ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Hii ni al-ubuwatu saliha, al-bunuwatu saliha. Angalia al-ubuwatu dhalla, ubaba uliopotea. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yani wewe Ibrahim umechukia hii miungu yangu, hii masanamu yangu. La illam tantahi, usipokoma, la arjumannaka, nitakutandika na mawe, nikupige mawe. Wahjurni maliya, nigure ukae mbali na mimi. Al-ubuwatu dhalla. Huku tuna albunuwatu as-saliha, utoto wa Nabii Ibrahim ulikuwa ni utoto mwema, lakini huku twauona al-ubuwatu allalla, ambao kwamba jambo la kwanza akimwambia mtoto wake ameanza na kumtisha, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Nabii Ibrahim hakutosheka, qala salamun alayk, pamoja na kutishwa nitakupiga mawe, lakini amwambia baba salamun alayk, amani juu yako. Yani kama kumwambia baba taratibu, baba hatujafika mahali pa kupigana mawe, salamun alayk. Haikutosha, akamwambia saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea istighfar kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana bi hafiya, mimi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuwa ni kirimu. Alhafawa ni alikram, mimi Mwenyezi Mungu yuwa ni kirimu sana, kwa hivyo nitakuombea istighfar. Hii ni namudhaji moja katika zile namadhij za al-ubuwatu adalla, ubaba ambao umepotea. Na ubaba ukipotea, mtoto kuongoka ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Nabii Ibrahim kuokoka kwake na kuongoka kwake ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa babake hakupata al-ubuwatu as-saliha, bali kwa babake alipata al-ubuwatu adalla, ubaba ambao ulikuwa umepotea. Ndugu zangu, twende haraka haraka tuzungumze ittiba'ul aba, hii ittiba'ul ubuwa. Sasa huu ubaba fa kufuatwa? Naam, ikiwa ni al-ubuwatu saliha wafaa kufuatwa, na ikiwa ni al-ubuwatu dhalla haufai kufuatwa. Al-ubuwatu saliha wafaa kufuatwa kwa nafsi ya Qur'an. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Al-ubuwatu dhalla haifai kufuatwa. Soma Qur'ani, bal qalu inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun qala awalau ji'tukum biahda mimma wajadtum alayhi abaakum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, katika suratu Zukhruf. Al-ubuwatu adhalla haufai kufuatwa. Na kama kuna kitu ndugu zangu kimewafanya makafiri wengi wakaingia motoni ni kwa sababu ya al-ubuwatu dhalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa kwa Makureshi, Makureshi waliomkataa Mtume walimkataa Mtume kwa sababu ya al-ubuwatu dhalla. Inna wajadna abaana ala umma, inna wajadna abaana ala milla, sisi tumewakuta wazee wetu wao katika mwendo fulani, tumewakuta wazee wetu katika hali fulani. Wa inna ala atharihim muhtadun, Wa inna ala atharihim muqtadun, sisi tutafuata wao, sisi tutaongoka kama walivyoongoka wao, kwa sababu ya kufuata al-ubuwatu dhalla, wakaingia motoni. Na si wao tu, takriban makafiri wote, hata wale al-umamu sabiqa, kilichowafanya akaingia motoni ni kwa sababu ya kufuata al-ubuwatu adhalla. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumebakisha masala takriban, tulikuwa tutaka tuzungumze itibaa athar za kufuata ubaba hapa duniani na kesho akhira. Athar ittibai ubuwa. Ukimwona mtu, mimi nafuata wazee wangu bana, mimi nafuata mababa zangu, hili jambo lina athari gani? Lina athari nzuri na lina athari mbaya. Lina athari nzuri duniani na lina athari mbaya duniani. Lina athari nzuri akhera na lina athari mbaya akhera. Miongoni mwa athari nzuri za ittiba'u ubuwa ni as-saadatu az-zawjiyya. As-saadatu az-zawjiyya, furaha ya nyumba ya ndoa ili ijengeke, yatakikana kuwe na kufuata ubaba, ikiwa huo ubaba haukuvuka mipaka. Twamaanisha nini? Wakati mwingine baba aweza akamchagulia binti yake mume, na binti na yeye akawa ana mume ashazungumza naye. Ikiwa baba hana misingi ya kumlazimisha binti yake aolewe na yule mume aliyemchagua yeye, kama baba hana misingi hiyo, basi ni uzuri binti amfuate baba, kwa sababu katika kumfuata baba hupatikana as-saadatu zawjia. Hili liko katika Qur'ani, kwa sababu mada yetu ni al-ubuwatu fil Qur'an. Maana ya kusema fil Qur'ani, hii tunayoifanya sisi twafanya ni kama tafsiri maudhui. Hii tunayofanya sisi ni kama ni tafsir maudhui, manake twazizungumza ayati za ubuwa zilizoko ndani ya Qur'an, na maudhui yetu ni al-ubuwa. Je, hili la kwamba as-saadatu zawjiyya mara nyingi hupatikana ikiwa binti amefuata ubuwa wa babake katika chaguo lake, ikiwa baba hakuna jambo la msingi la kupinga ikhtiyari ya binti, je, hili huleta as-saadatu zawjiyya? Naam, tunao dalili kwenye Qur'an, dalili ya Nabii Musa kumwoa binti ya Nabii Shuaib. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipopelekwa kwa Nabii Shuaib, kama Qur'ani inavyozungumza, yule binti, Nabii Shuaib alikuwa na mabinti wawili. Yule binti mdogo alimwambia babake, ya abati staajirhu, e babangu, muandike kazi huyu mtu, inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, bora ya mtu ambaye astahiki kuandikwa kazi ni yule ambaye ana nguvu na ni mwaminifu. Ameiona nguvu ya Nabii Musa katika kuliondosha lile jiwe ili mbuzi zao zitunge, na ameuona uaminifu wa Nabii Musa wakati wakitembea, yule binti alikuwa yuko mbele, ukaja upepo ukapiga zile nguo zikamshika. Nabii Musa akamwambia yule binti, tembea nyuma yangu, utanielekeza tu njia. Hakutumia nafasi kwamba sasa wacha ni akasema ngoja nipige chabo vizuri. Alimwambia yule binti rudi nyuma. Sasa yule binti akaiona ile hali, amwambia babake, ya abati istajiruhu inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin. Sasa angalia mazungumzo ya Nabii Shuaib azungumza na Nabii Musa. Nabii Shuaib amwambia Nabii Musa hivi, amwambia, na hajamshauri binti yake, ni maamuzi yake tu kama baba. Nabii Shuaib ashamwangalia Nabii Musa, ashaona huyu yasulihi kwa mume wa nani? Wa binti yangu. Alimwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, Mimi nataka nikuozeshe mmoja kati ya mabinti zangu wawili, ala an ta'jurani thamani ya hijaji, lakini nikuandike kazi ya kuchunga hawa mbuzi zangu miaka 8. Hiyo ndio mahari. Fa in atmamta ashran fa min indik, ukiamua badala ya 8 ufike miaka 10, hiyo ni khiari yako. Wama uridu an ashuqa alayk, mimi sitaki kukupa uzito. Ukimaliza miaka 8 mahari tayari, nitakuoza binti yangu. Nabii Musa akamwambia dhalika baini wa bainak, hii ni mimi na wewe. Yaani baada ya miaka 8 ni mimi na wewe. Ukiamua kuongeza ni sawa, nisipoamua kuongeza, ayyama alajalaini qadaitu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Nikitimiza muda wote, kama nimemaliza 8, nikiamua kuongeza 2, ile nitakayomaliza ni maamuzi yangu mimi na wewe. Istishhadi yetu, binti hakumwambia baba mbona wanichagulia mume. Binti hakumwambia baba mbona waniletea mtu, hujanipa nafasi nichague mwenyewe. Binti ameridhika, maadamu ndiyo chaguo la baba, ameridhika. Asaadatu zawjia, wakati mwingine kupatikaniwa vizuri furaha ya mume na mke hupatikana ikiwa binti atafuata maamuzi ya baba katika kuolewa na mume ambaye baba ndio chaguo lake. Na leo ndugu zangu, kwa sababu mabinti zetu ni hawa, kabla baba hajaleta mume tayari ana foleni imepangana yote yamtaka yeye. Imekuwa ndani ya majumba wakati mwingine saadatu zawjia haipatikani, kwa sababu binti yuwaleta mtu mathalan, baba hamtaki mtu yule, watu waoana, lakini hakikatan as-saadatu zawjia huwa haiko vizuri. Kwa hivyo wanasema miongoni mwa kupatikaniwa athari mzuri za kufuata baba ni binti kufuata maamuzi ya babake. Lakini miongoni mwa kufuata al-ubuwatu saliha hupatikaniwa ile taajilul faraj. Na haya masala ya taajilul faraj ndiyo ambayo hivi leo twazungumza na twaishi nayo, twayasoma katika hizi aya. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wafadainahu bidhibhin adhim. Angalia athari za mtoto kumfuata baba. Baba na Nabii Ibrahim amwambia mwanawe inni ara fil manami, na hii inni ara hii ni fi'lu mudhari', lakini mpaka uifasiri kwa fi'lu madhi. Inni ara, mimi nimeota, sio mimi naota. Inni ara, mimi nimeota, fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota na kuchinja. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alilala usiku wa kwanza ambao ni usiku wa tarehe 8 ya Dhulhijja. Ni usiku wa tarehe 8 ya Dhulhijja. Kwa wale ambao wako Saudia, kwa sababu hesabu yao iko mbele, ni usiku wa kuamkia jana. Kwetu sisi tarehe hiyo ya tarehe 8 ya Dhulhijja ambao ni leo. Nabii Ibrahimu amelala usiku wa kuamkia tarehe 8 ya Dhulhijja, ile tarehe ambayo mahujaji kule huwa waelekea Mina. Akaota kwa mimi namchinja mtoto. Nabii Ibrahim alipoamka ikawa yuafikiria, ndoto gani ya kuchinja mtoto tena? Hii ndoto ya kweli au ndoto ya shetani? Na ndoto za mitume ni haki kawaida, na ndiyo maana tarehe 8 Dhulhijja imeitwa yaumu tarwiya. At-tarwiya imetoka katika rawa yurawi tarwiyatan.
Rawa, amefikiria. Yaumu tarwiyati ni siku ya kufikiria. Nabii Ibrahim kana yatarawa, alikuwa yuafikiria hii ndoto vipi. Akalala tena kuamkia tarehe 9 ya Dhulhijja, ambayo kwa walioko mahija tarehe 9 ni kuamkia leo, ambapo sisi kuamkia ni kuamkia kesho. Akalala akaota tena yuamchinja mtoto. Alipoamka faarafa annahu haqqun min Allah, akajua kwamba hii ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya ulama wasema na ndio siku ya tarehe 9 ikaitwa yaumu Arafa, manake ndio siku ambayo alijua. Sasa ushahidi wetu ni kwamba tarehe 10, yani ile akaela tena kuamkia 10, Nabii Ibrahim akaota tena yuamchinja mtoto. Alipoamka asubuhi akamchukua mtoto wake, akachukua kamba, akachukua kisu, akachukua jembe na vitu kadhaa kadhaa. Akamwambia mama, mtoto mvishe vizuri, nataka kutoka na yeye. Mtoto alikuwa na miaka mingapi? Qur'ani haikutuambia, lakini imesema falamma balagha ma'ahu sa'ya, ni umri wa mtoto umshika mkono atembea naye. Akatoka naye katembea mpaka wakafika maeneo ya Mina kule. Hapa Nabii Ibrahim ndio akamwambia mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuka, mwanangu, nimeota usingizini kwa nakuchinja. Angalia athari za mtoto kufuata maneno ya baba. Nabii Ibrahim baada ya kumwambia inni ara fil manami anni adhbahuka, mtoto alimwambia babake, fandhur madha tara, baba wewe maadamu umeota, wewe angalie kama unataka kunichinja nichinje, satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi niko katika kusubiri. Nabii Ibrahim akamwambia mtoto wake, kama uko tayari kuchinjwa, keti nikupige makamba. Mtoto hakuna complain. Sawa. Nabii Ibrahim akaanza kumpiga makamba mtoto. Alipoanza kumpiga makamba, Nabii Ismail akamwambia babake, akamwambia hujakaza baba, kaza vizuri. Unajua baba, mauti makali. Hii kamba ifunge vizuri baba, nisije ni wakati ukinichinja wakati napapatika ukanihurumia, funga vizuri. Nabii Ibrahim akikaza kamba vizuri mpaka akahakikisha imekaa vizuri. Na kabla ya kumfunga makamba amwambia babake, lakini baba wajua, kabla hujanichinja nivue hii nguo, kwa sababu hii nguo nataka ukinichinja umpelekee mama, na mimi sitaki mama aione hii nguo na damu damu. Akiiona ina damu Mungu atahuzunika, ipeleke aione haina damu. Akamvua nguo, akampiga makamba vizuri. Baada ya kumpiga makamba amwambia baba, na kisu ukitia makali. Nani anamwambia baba? Yule mwenye kuchinjwa amwambia babake kisu, baba kitie vizuri kisu makali, kwa sababu mauti makali baba. Baba akakitia kisu makali mpaka akahakikisha akikata mti mara moja mti umekatika. Akamwambia mwanangu, kisu kiko tayari hichi. Akamwambia baba, la basi kabla hujanichinja ukifika nyumbani msalimie mama, mwambie asihuzunike, Mungu ataleta mtoto mwingine, mtazaa mwingine. Kisha mwambie mama akiona watu wengine wa jirani wacheza cheza asinifikirie mimi, twafuata amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baba wewe pia nakuhusia, baba yeye fanya subra, hii ni qadha ya Mwenyezi Mungu. Mtoto yuamuhusia baba, mtoto ameridhika na babake alivyomwambia mpaka mwisho. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam akamweka, wakati atakumchinja akamwambia baba, uone hichi kisu kiweka kwenye shingo, kipitishe haraka haraka, mimi sitaki kusikia uchungu wa kufa, na kipitishe mbio mbio. Sasa athari ni nini? Athari Nabii Ibrahimu kila akiweka kisu kuchinja, kisu hakikati, kitu hicho hicho kikatwa kwenye mti, mti wakatika. Mtoto amwambia baba, wewe hunichinji vizuri wewe, kwa sababu labda una huruma na mimi, kwa sababu ni mtoto wako wa kwanza. Baba weka vizuri. Akijaribu hamkati, ambia baba labda hakina makali, kakinue tena, na bado mtoto mpigwa makamba. Wacha Qur'ani iseme inna hadha lahuwa albala'ul mubin, haya ni maondo, ni mtihani wa wazi.
Mwenyezi Mungu akaleta faraji, wafadainahu bidhibhin adhim, ukaletwa kondoo mkubwa, ikawa ndio faraji ya Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, na ndio ikawa ni sunna kwetu sisi leo, iwe mtu ni sunna kuchinja kwa sababu ya kufuata sunna kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa faida za kufuata al-ubuwatu saliha, miongoni mwa faida zake ni Mwenyezi Mungu watu kama wale baba na mtoto wake, Mwenyezi Mungu huwaletea faraji, Mwenyezi Mungu huwaletea njia, Mwenyezi Mungu huwaletea matokeo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, naona maneno ni mengi na labda niseme yale niliyoandaa ndio nimefika nusu. Yale ambayo nimeandaa labda niseme nimefika nusu. Lakini tumalize katika kile ambacho tukimekiandaa. Miongoni mwa faida za kufuata ubaba mzuri ni ijtimau shamli al-usra. Ubaba mzuri ukifuatwa, familia ghaliban hukaa mahali pamoja. Na hili tutaliona wazi katika kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake. Lau ndugu zake Nabii Yusuf wangeliufuata ubaba wa Nabii Yakubu, wasimpige ndugu yao, wasimtupe kisimani ndugu yao, wasimuuze ndugu yao, familia ingeliishi mahali pamoja. Lakini kwa sababu walikuwa hawautaki ubuwa wa baba yao, watoto wale kwa kuwa hawataki kufuata, ndio iliyoifanya familia ikatengana kwa takriban miaka 40. Miaka 40 Nabii Yakubu hamjui Yusuf yuko wapi. Kwa miaka 40 ndugu zake Nabii Yusuf hawamjui ndugu yao yuko wapi. Wakakutana baada ya miaka 40 kwa sababu tu ya kujiweka mbali na al-ubuwa. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna athari vile vile akhira, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ukifuata ubaba mzuri kuna athari ya akhira, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, mpaka mwisho aya. Na kuna athari za kufuata ubaba uliopotea. Miongoni mwa athari zake Mwenyezi Mungu asema, afalam yadabbaru alqawla am jaahum ma lam yati abaahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, mpaka mwisho. Mwisho ndugu zangu watukufu Waislamu, ubuwa ukiwa mzuri basi na bunuwa itakuwa mzuri. Ubaba ukiwa mzuri na utoto pia nao utakuwa mzuri. Na mwisho ndugu zangu, kumalizia maudhui yetu, si lazima baba akiwa mzuri na mtoto pia naye awe mzuri. Hii ni kaida lazima tuondoke nayo. Baba aweza kuwa ni Jibril, mtoto akawa ni Iblis. Wapi twaisoma hii? Twaisoma kwenye Qur'an. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zil. Alikuwa mtoto amejitenga, mtoto wa Nabii Nuh. Nabii Nuh akamwambia, ya bunayya arkam ma'ana wala takum ma'al kafirin, panda kwenye jahazi. Mtoto akamwambia baba, saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Fahala baba akamwambia, la asima alyawma min amri llah, manangu hakuna cha kumhifadhi mtu leo, watu wataangamia. Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kuyaandaa na kuyazungumza katika siku ya leo, katika dakika hizi ambazo kwamba nimeketi mbele yenu kuzungumza al-ubuwatu fil Qur'ani al-Karim, ubaba katika Qur'ani. Na huenda ikawa labda hii mada hatukuizungumza kwa uzuri zaidi, au huenda ikawa hatukuizungumza kwa uzuri kabisa, lakini tumejaribu kile kiasi chetu ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia. Lakini naamini ni mada ambayo leo ingelipata wazungumzaji wazuri zaidi, na tunao hapa ndugu zetu, tunaye Fadilatul Ustadh Muhsin, tunaye Ustadh Kishki, Ustadh Muhammad, Imamu wa Masjid Abi Bakr as-Siddiq. Chini ya miaka mitatu ananiambia tuweke mihadhara, akiniambia mimi nilikuwa nikiona watahudhuria vipi watu, Alikuwa akiniambia watu wamefunga, wataketi, watu wapate faida. Lakini alhamdulillah ana sura za wilaya, kwa sababu yale maneno ambayo ameyazungumza yamethubutu kwamba ni haki. Ni mihadhara alhamdulillah imepata kabuli, imepata hudhuri zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tukitarajia. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza tuwashukuru nyinyi maratibu, wazee wetu, ndugu zetu, twalaba wetu kwa kuhudhuria katika mihadhara kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah awabariki, awajaze kila la kheri, ajalie jalsa hizi ambazo tumeketi katika hizi darasa hizi zisiwe ni jalsa zimepita bure. Tuone siku ya Kiyama zile bonga pointi zake tuzione katika vitabu vyetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu, tuwashukuru walimu waliokuja kuzungumza katika mihadhara kama hii. Taban wingi katika wao ni vijana tumewasomesha taban, lakini sisi kwa mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu tumesoma kaida moja. Mzee wetu alikuwa akisema mtoto pia hukua, mtoto habaki kuwa mtoto siku zote. Kwa hivyo kweli walisoma kwetu, lakini kwa sasa ni ndugu zetu kwa sababu wamekuwa, bali wengine katika wao ilmu zao mpaka zatuogopesha, tufikiri labda hawa pengine walisomeshwa na elimu nyingine za usiku usiku, maana tunaona wanatupita pita kidogo kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah awabariki, tuwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kila tuliyemwambia tunkupangia muhadhara hakusema huku wala huku, asema alhamdulillah, maadamu ni nyumbani huu muhadhara tutakuja tutafanya, na wamekuja wakafanya wote, hakuna hata mmoja ambaye ametaadhara. Tuwashukuru shukurani za dhati. Hatuna zawadi ya kuwapa, lakini ile kwamba limeturidhisha hili jambo, tuamini ni zawadi kubwa Mwenyezi Mungu atawapa kwa kulitekeleza jambo kama hili. Lakini pia twawaambia wale twalaba, alhamdulillah, Markazu Salihina imesomesha wengi. Hao waliokuja wakafanya muhadhara ni qatratun min faidhin, ni kitone katika bahari. Wako wengi ambao hatukuwapanga. Wale ambao hatukuwapanga wasione labda pengine wamebaguliwa. Hapa nikiangalia na nyuso na makhiriji wengi, Ustadh Ramadhani ni khiriji wa Salihina, Ustadh Takbir ni khiriji wa Salihina, Ustadh Mahmud, Ustadh nani wata majina mengine naanza kuwasahau, ni khiriji wa Salihina. Kule nyuma namuona Ustadhi, namuona Ustadh Ramadhani, Ustadh Naaman na wengine wengi ambao sikuwataja majina. Alhamdulillah, hawa wote wametakharaja na wote hawa ni wazungumzaji. Ustadh Ali Fadhil tunaye hapa, na wote hawa ni wazungumzaji. Msije mkaona labda kutopangwa mara hii kwamba Salihina ina ubaguzi. La, tuna mihadhara mingine insha Allah ambayo tutaifanya mwezi wa Muharram, na tutangaza kabisa kuwa mwezi wa Muharram tutakuwa na mihadhara, lakini itakuwa baada al-maghrib. Hiyo ni mihadhara tutaipanga mahsus kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Yani takriban kuanzia leo tuna kama siku 20 hivi itakuwa hiyo mihadhara. Na mihadhara hiyo katika wale waliozungumza wengi kutapangwa ambao kwamba mara hii hawakupata nafasi. Kwa hivyo mtu asije akaona labda, na tuona ndugu zetu wanafunzi ustadhi wetu Salim Bahrain. Bahrain na Salihina ni ndugu, wao pia wakipangwa si vibaya, kwa sababu ni madrasa moja zote, ndugu zangu. Lakini mwisho pia tuwashukuru An-Nisa Media TV. An-Nisa Media TV ndugu zetu wako pale nyuma. An-Nisa Media TV ni TV ambayo imefunguliwa mpya na ni TV ya Kiislamu, na kila mmoja awatafute katika YouTube kwa sababu wana mambo mengi ambayo kwamba wajishughulisha nayo ya Kiislamu. Ukitaka mawaidha utayapata kwao, ukitaka durusi utapata kwao, khutba za Ijumaa kadha wa kadha, na mashallah wazunguka misikiti tofauti tofauti. Tulipowaomba tukawaambia tuna mihadhara, njooni mturekodi, hakukuwa na huku wala huku, wamekuja. Na siku ambayo labda hawakutokea ni kwa sababu huwa wana dharura, lakini kuwatilia nguvu An-Nisa Media ni kuingia katika channel yao ili tuweze kufuatilia kile kinachoendelea. Na tumesema ni TV ambayo kwamba imeanzishwa Kiislamu, Na makazi yake yako Bamburi kule Kiembeni. Tumshukuru mzee wetu chairman, Mwenyezi Mungu inshallah amjaze kila la kheri kwa kututilia nguvu na kutushajiisha na kuitangazia mihadhara kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah ampe umri mrefu. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie aishi miaka kama aliyoishi sasa. Kama ana miaka 90 hivi sasa, Mwenyezi Mungu ampe 90 nyingine. Na kama amefika 100, Mwenyezi Mungu ampe 100. Insha Allahu Idi tutaswali siku ya Alhamis. Hapa kwetu Swalihina Idi tutaswali siku ya Alhamisi saa 1:30 insha Allah. Twawaomba wale wetu wote ambao watakushirikiana sisi katika Idi tuswali siku ya Alhamisi. Wanaoswali kesho hatuwaingilii, kila watu na mipango yao, lakini hakuna dalili kama tulivyoelezwa jana ya watu kuswali Idi kwa kufuata mahujaji. Na jana Ustadh Hussein amezungumza kwa urefu, hakuna kilichoko, watu walazimishwa. Na kwa bahati nzuri au mbaya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema katika akhiru zamani, kabla ya kiyama kusimama, wale ambao kwamba ndio wenye haki wataonekana ndio batili, itawalazimu wale ambao wenye batili waonekane kwamba wana ndio wenye haki. Kwa hivyo ndugu zangu, twazungumza tuwe na itminani, hii ni ibada, mtu wala asiwe na wasiwasi. Yule ambaye atakuswali kesho fabiha wa ni'ma, hatumuingilii. Lakini hapa kwetu Swalihina tutaswali siku ya Alhamisi na kuswali tarehe 10 Dhul Hijja. Ndivyo namna tulivyofundishwa na Mtume, ndivyo namna ulamai katika al-kutubul katika al-a'immatul arba'a walivyozungumza, na mpaka ulamai wa leo ndivyo walivyozungumza. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda kuna kilma ambacho Ustadh Muhsin atakiongeza au Ustadh Salman, kama kuna kitu nimekiacha basi majali ili tumalize. Kama la hakuna, tupate dua. Dua wote ambao nani? Chairman, tuombe dua. Wewe ndio mwenye kuomba. Omba kwanza.
Unatazama An-Nisaa TV.